Mnolela, mambo vipi?
Shwari vipi ndugu?
Fresh, uko poa?
Ah, kabisa kabisa.
Naona baada ya ligi kuisha bwana unanawiri.
Si kila siku tunanawiri tu mzee. Kwa ligi yani malake kuisha, mimi na timu kwa ilikuwa inanipa mawazo.
Si ulikuwa unasafiri sana. Mara muda huu mara upo zako Zanzibar, mara upo zako Morogoro. Kwa hiyo imeisha unatulia zako Dar es Salaam.
Kweli bwana. Kweli.
Bwana, issue ya Feisal, miongoni mwa watu ambao wanatamaniwa sana kucheza pale Msimbazi ni Feisal Salum, na kila kukicha bwana huyu atakuja msimu huu, atakuja msimu ujao. Bado mashabiki wa Simba hawajajua lini mchezaji ambaye inaonekana katika wachezaji wa ndani ni ndoto yao atatua ndani ya viunga vya Msimbazi. Kwa upande wako kwanza tuanzie hapo kwamba Feisal kuna uhakika ama kuna asilimia kubwa kujiunga na Simba?
Asilimia ni kubwa za kujiunga na Simba, nami nikuhakikishie tu Feisal Simba atacheza, lakini sio msimu ujao.
Kwa nini?
Feisal kama unavyojua ana mkataba na Azam, mkataba ambao unaisha msimu ujao. Umeelewa vizuri? Sasa mkataba wake kipengele cha kuuvunja ndo shida. Umeelewa? Azam wao hawamuuzi Feisal, wameshasema kama mtu unamuhitaji vunja mkataba. Tukumbuke mwaka jana kabla hajaongeza huu mwaka mmoja, si ndio? Feisal alikuwa kuna kipengele cha kuvunja mkataba kulikuwa inatakiwa dola 500,000, si ndio? Ilikuwa kama bilioni 1.2 kwa hela ya wakati ule. Sasa huu mkataba mpya ambao aliongeza Fei, kipengele cha kuvunja kimeshuti kutoka dola 500,000 sasa hivi mpaka dola milioni 1. Kwa hiyo ukiterms kwenye hela zetu kwa sasa hivi rate yetu ni kama bilioni 2.6 hivi.
Pesa nyingi kabisa.
Alafu mchezaji mwenyewe anataka signing on fee milioni 800.
Anataka milioni Sasa unahisi kwamba Simba wanashindwa kufanya?
800. Sasa ndo kama wanataka watoe hiyo bilioni 2.6 wakavunjie mkataba, alafu watoe na hiyo milioni 800 ya kumpa mchezaji. Ukijumlisha kama bilioni 3.4. Mshahara pia milioni 50 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa watoe bilioni 3.4 na mshahara milioni 50 kwa mwezi. Ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa haiwezekani kwa sasa.
Kwa nini sasa Mnolela unasema haiwezekani?
Hela nyingi, hela nyingi. Sisi bado timu zetu hazijafikia huko kwenye kununua wachezaji bilioni 2-3 bado hatujafikia.
Lakini Mnolela, kitu ambacho mimi nakumbuka Jayrutty kipindi anaingia pale Simba alisema bwana kila msimu ataleta mchezaji mmoja ambaye atapigiwa kura na mashabiki wa Simba. Sasa uoni iko kipengele labda mashabiki wakakubaliana bwana safari hii Jayrutty tuletee Feisal pale.
Yaani Feisal kucheza Simba atacheza, lakini sio msimu ujao. Kwa sababu gani? Kama walishindwa kumnunua msimu ulioisha, msimu huu ndo hawezi. Kwa sababu msimu ulioisha ndio ilikuwa rahisi. Msimu huu ngumu. Msimu ulioisha ilikuwa B1.2. Safari hii B2.6 hawawezi kumnunua. Yaani mimi nakwambia hivyo na kuhakikishia kabisa. Fei msimu huu unaokuja hawezi kucheza Simba. Atacheza Simba msimu ujao, ataenda bure.
Ataenda
free. Yaani Simba watamchukua yule free, wao watamalizana tuna yeye Feisal. Ila mimi ndo nakuhakikishia Feisal tuiweke vizuri, Simba atacheza lakini sio msimu ujao.
Sio msimu huu. Manake ni msimu
mpaka Feisal atacheza Simba ila mpaka mkataba na Azam uishe. Ama la Azam wakikubali kukaa chini kuzungumza na Simba kuuziana kwa bei ya kawaida ambayo Azam hawawezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba kama wanamtaka Fei inabidi wavunje kibubu. Umeelewa vizuri? Ambapo unaona kabisa ila hiyo Simba hawezi kutoa kiuhalisia kabisa.
Lakini mimi bwana anapata ukakasi sehemu moja bwana Mnolela. Sisi timu zetu hizi za ukanda wa jangwa la Sahara, kile kipengele cha fair play cha usajili hatuna kwa kiasi kikubwa, hatuna. Watu wanaweza wakaamua bwana Donei, watu si wamenunua basi ina thamani kubwa bwana. Watu wameahidi kufanya makubwa ndani ya timu yao. Uoni hapo na hapo kwenye mizigo bwana, na Mo anaweza akafanya mambo yake, Jayrutty akafanya mambo yake. Uoni nafasi hiyo kwa sababu huyu Feisal ni kipenzi cha wanasimba.
Hapo inabidi ujiulize ndugu yangu, yule mchezaji mwenyewe namkubali sana, ila yule sio Messi wala sio Ronaldo.
Kwa hiyo hata hizo hela kama watu wana uwezo wa kuchanga, wana uwezo wa kwenda kununua mchezaji mzuri kuliko Fei. Kwa hiyo hela inatolewa kulingana na kiwango pia cha mchezaji mwenyewe. Sasa mimi unajua ni mshabiki kabisa haswa wa Feisal. Lakini hata bilioni 2 Simba hawawezi wakatoa kwa Feisal. Umeelewa? Kwa hiyo bilioni 3 unaosema wewe kama inachangwa, yani ni bora wanaweza wakapata mchezaji mzuri zaidi ya Fei. Simkosei heshima mchezaji wangu nakubali, na hata mwenyewe Fei ndo anajua hawezi kwenda Simba kwa sababu ya kwa msimu huu, kwa sababu ya hela ambayo imewekwa, anajua ile thamani hawawezi wakatoa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bilioni 3 unaosema wewe watu wanaweza wakachanga, lakini wanaweza wakanunulia mchezaji mwingine kwa thamani ya Feisal kwa bilioni 3 bado kwa sasa bado. Umeelewa?
Unaiona kama ikitokea Feisal Salum akajiunga pale Simba, kama itatokea, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vina watu wengi imepelekea kupenda mpira, mpira bwana una mambo ya ajabu. Kuna wakati unaamini hakiwezekani, kumbe kifanyaje kikawezekana. Kama Feisal atajiunga na Simba, unaiona nafasi yake?
Kwa kucheza kubwa kubwa mno. Yaani Simba wale hakuna mchezaji yote anamweka Fei nje. Yoyote anamweka Feisal nje. Yaani Feisal akienda Simba, yani kocha anaanza kupanga kikosi, anaanza kwanza Feisal kaeza namba 8 au namba 10, afu ndo anaanza kupanga. Golikipa Kasari, namba 2 Kapombe. Hapo Fei ashampanga. Afu hao wengine ndo anaongezea nyama. Umeelewa? Yaani Feisal akienda Simba sio nafasi tu ya kucheza anakosa. Yaani kocha akianza kupanga kikosi anaanza na Feisal. Kocha si anaanzaga golikipa fulani, ila ataanza namba 10 Feisal au namba 8 Feisal, afu ndo ataanza huku kwingine. Kwa hiyo ni uhakika.
Lakini Mnolela unatamani umuone Fei Simba?
Natamani nimuone
Kitu gani kinachofanya unatamani kumuona?
kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri. Feisal anatakiwa acheze timu ambayo inawania makombe. Feisal ni mshindani, mimi namfahamu kabisa. Fei ni mtu ambaye mshindani kweli kweli. Yaani Feisal anapenda kushinda, sikwambie mtu. Kwa hiyo mtu ambaye ana mshindani anayependa kushinda, lazima acheze timu ambayo itamhakikishia kuchukua vikombe. Simba wamekosa vikombe hapa muda mrefu, lakini tayari msimu huu wamechukua viwili na Mapinduzi na Muungano, si ndio? Lakini Azam wametoka patupu. Umeelewa? Na ukiangalia Simba unaona kabisa future is bright kabisa. Yaani msimu unayokuja huko kuna vitu kuna vikombe wataendelea kubeba. Yaani huoni kwamba ni timu ambayo da hii bwana msimu ujao ya hapana. Ya unaona kabisa hii Simba sasa hivi kwenye misimu inayokuja wataendelea kuwin trophies. Kwa hiyo katika moja ya kitu ambacho Feisal anapenda ni kushinda vikombe.
Mi bwana Mnolela natunza maneno yako. Msimu ujao unaanza tarehe 14 ambao ngao ni tarehe 12 ya mwezi wa 8. Mei 16 sio mbali mwakani kama tutakuwa na uhai. Nione kweli bwana Mnolela na Mnolela alichosema kwamba Feisal atavaa nyekundu msimu wa 2027 2028.
Hiyo tia tiki hiyo.
Nitie?
Tia tiki hiyo.
Kwa hiyo wana Simba wase.
Tena hiyo iki mkataba wa Fei ukiwa unakaribia miezi 6, mimi nakwambia mtaanza kuzisikia hizo kwamba kashasinya Simba. Kwa sababu kwa sasa hivi hairuhusiwi, ni makosa, kwa sababu ana mkataba wa mwaka bado, hata kikanuni na kisheria no, hauruhusiwi kuongea na timu yoyote wala kufanya naye mazungumzo wala kuingia mkataba wa awali. Lakini ukibakisha miezi 6 unaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine na hata kuingia mkataba wa awali. Hiyo ipo sheria kabisa ya FIFA. Sasa Feisal ikiwa imebakiza mkataba umebaki miezi 6, utazisikia hizo habari. Utazisikia hizo habari.
Watu wanasema hivi bwana anaipenda ile timu nyekundu na nyeupe anaipenda.
Nilijua ndio kusema kuna watu wanasema ashasinya yule mchezaji wa Azam haruhusiwi kusaini sasa hivi.
Lakini wewe si unajua naye kidogo anaipenda nyekundu na nyeupe haipendi.
Nani Fei? Fei mchezaji wa Azam.
Nyekundu na nyeupe haipendi.
Simba hamna, ingekuwa yani kucheza anataka, anaweza kama mwenyewe anataka, sababu hizi rumors ingekuwa hataki angekuwa anakanusha au ama la angeongeza mkataba Azam. Kuna ongezi mkataba na rumors hizi akanushi. Manake na yeye kijana labda kijana anataka kucheza bwana, hata kuna muda sio kucheza Simba bwana.
Na mahaba yapo yale.
Sikiliza, kuna muda sio kucheza Simba.
Wewe kuna mtu asota kucheza Simba? Mimi kusema kweli nazungumza naye naelewa. Kwa hiyo huwezi ukazungumza kitu kwa mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine ukasema hapa sijui anaipenda timu fulani, hayo ni makosa. Kwa hiyo kama ana mahaba na hiyo timu uliosema, mtajua siku wakati ukifika. Wakati utamuona tu atasinya kandarasi atacheza.
Dole gumba litakaa pale.
Akipiga pap akila namba 6 yake sasa yes. Hivi Simba namba 6 anavaa nani sasa? Au imewekwa pending kwa ajili ya Fei?
Shukrani sana bro.
Haya ndugu yangu.
Poa poa.